Siongee kitu eh?
Wewe hizi habari za kwamba kuna baadhi ya watu maarufu wamewa DM waume zao zimetoka wapi? Nje bwana.
Mimi hiyo habari mara kwanza nilisikia kwa mtu wa karibu sana wa dada yangu. Mimi najua mimi na Esma tuliishi nyumba moja
Ndio,
na sio dada au rafiki, mimi kwangu ni ndugu. Yeye kusikia story moja wakati tunaishi pamoja na unajua mai, lakini kwa speak of the story ya hiyo nimeongea leo ni ukweli, ila sijui kama Esma atapenda na kama atakuwa nimemkosea atanisamehe, ila ni kweli alimzingua sana shemeji yangu. Alafu mimi pia Juma niliongea naye na anajua. Juma akaniambia mimi sitaki kumpa kiki, anafanya kusudi ili mimi nimchambe, si ushaelewa?
ndio,
Na unajua Juma ni mtu wako wa ICU, bosi wake, siwezi kumsingizia, ila mimi ilinikwaza, sio heshima.
ndio. We alimdm nani? Anko T alimdm nani?
Alimdemu mume wake yule kaka nani, meneja yake msanii yule aliimbaga mapopopopo, mimi simjui sana jina lake, nilionyeshwa tu DM.
Ah,
Ndio mume wake Esma, leo nimekosea faili naye.
umepatia. Yaani Anko T ilikuwaje akamdm mume wake Esma?
Sijui kama huyo ndio Twalibu, si ndio?
E,
Ndio huyo huyo.
La,
Nimesmiti yangu kwa gani? Kuna anko pale shangazi mwenye shangazi zake bendera ya Tanzania.
lakini kumdm mtu ni jambo la kawaida, labda anamsalimia.
Ameongea nini kwenye DM? Yaani mimi ni mdm mume wako, unanivutia, tufanye kazi, unaonekana una akili sana. Kwa hiyo wewe ndio una akili kuliko yeye, ndio maana umeiona.
Ah, hivyo ndivyo alivyomwambia.
Unajua watu wana akili wewe. Unajua kuna viumbe kama vimelogwa. Afu waliwaloga pesa walikufa, wazazi wao ndio waliwaloga, ulaana.
Jamani, tunaomba uthibitisho, tunaomba uthibitisho wa hiyo DM ya Anko T.
Unachokifanya. Uthibitisho ushoga mnao. Ah, kama yeye shoga uthibitisho mnao. Au Waisma. Waisma mimi sio mume wangu, yule dada yangu, ningekuwa sio ndugu yangu, sio rafiki yangu, sio mtu anayeheshimu na mheshimu. Ningefanya vingi kupata hizo proof nikupe wewe uridhike, lakini namheshimu hata yeye nahisi kama nimemkosea nisamehe. Hajanituma, sijaongea naye na miaka, lakini habari naijua, afu ishaniumiza sana. Nikasema anajikuta nani?
Eh, akamdm kabisa.
Ya, nimemvunjia sana heshima. Afu anatoka hapo anaenda kujiongelesha. Diamond Platnumz amenisaidia msingi. Msingi gani wewe? Mbona hajaja juzi kwenye mwanamke na ngai zako mpumbavu? Mbona hajaja kusupport?
Ah, ah.
Haya, alijiongelesha. Unajua naongea vitu ili mimi Zuchu nigombane naye. Wewe mama unaamua kumchamba Zuchu sababu wewe ni blogger. Hilo mchukii si mchukii, unajua. Ile anaandika Zula. Eti Zula kaniongesha lipstick za milioni 2. Mtu ana lipstick za milioni 2 asije kuzifuata wewe unaijua milioni 2. Mzazi ali yule.
Gigi, Gigi.
Cheza cheza na brand tu. Milioni 2 mnafikiri mchezo. Tajiri, tajiri yako, tajiri yako. Huyo mwanamke nanga yenu ulimuona kwenye shughuli yake juzi. Alipata marafiki na watu kwa sababu ya kumtukana mimi. Na watu kuna muda wanataka kujionyesha kwamba umewezwa, wanamsupport.
Mm.
Ila akiona mbona kama hujawezwa wanarudi nyuma. So umeona 10 back steps. Kila mtu karudi nyuma. Sio mashoga zake, sio madada zake wa mjini, sio wanangai wake hawajaenda. Meza kuu nzima empty jana. Sijui. Shenzi akatafute kazi, ukatafute jina. Nafikiri jina utalipata kwa sababu unapumuliwa. Watu wenyewe hospitali wanapumulia gesi, itakuwa kupumuliwa.
Lakini hii nchi ina sheria na taratibu zake, hamuoni huko mnakoelekea huenda pakawa sio pazuri.
Ndio tunataka twende vipimo viko hospitali Muhimbili, ile ni ya taifa jamani. Natoa hela mimi ambaye maskini yeye tajiri bilionea nitamlipia apimwe ana uzima. Mbona askari wa Tanzania wa Zanzibar alipimwa naye akapimwa?
Eh,
Maana maliza.
asante
Mstatili hana. Midogo na mikubwa misali ya shule hana. Unabishana na mwanamke ambaye ninasimama na chuchumaa. Achuchumaa naye akojoe kama hivi to buruzika ile gurudumu. Maana na gurudumu nyewe yule kaka. Mimi si shoga yake. Mimi si mdogo wangu yule. Si alikuwa mchawa wangu kabla hajastar.
wewe.
Mimi ndo nilomleta mjini. Mimi ndo nilomtambulisha kwa Zuchu. Mimi ndo nimefanya kina Nandy na muamini. Kwa nini juzi hajaenda? Si shoga yao.
Mm.
Kwanza ni mtu mbaya. Anataka kuwatumia wale wale afungue brand. Ana tamaa. Alivyokuwa rafiki yangu mimi, ambao mimi ndo mdogo wangu namsupport. Alipoona mimi Jorijo ananisupport, akaona kama Jorijo anapompa zile closure kumsupport mawigi kwenye kubandika wateja anamkosea.
Mm.
I say.
Akaona naye afungue duka. Duka lenyewe sio lake, kaenda kutafuta sponsor. Mimi naomba nimhifadhi dada mwenye renji nyekundu, ananisikia ananijua. Kwa ndio maana haiti Anko inaitwa nini? T Luxury Wings and Hair, sio Tanzania Luxury Hair. Atoe vibali vya ile biashara. Mimi niko tayari na waandishi wa habari wa Tanzania nawalipia nauli, tuneni TRA kama duka lake. Sio yeye tu, na mwenye frame ya yule mwenye dada mwenye kipanki yule anaingiliaga. Hata huyo Nyampua atoe maduka yake kama yote ya kwake. Nataka tuongee vitu ambavyo sitaki bwana. Mnaigiza brand, igizeni mna hela, sio mna hela. Hamna mwenye duka la ukweli, labda wewe Maimartha Mwananyamala. We,
Kumekucha, kumekucha. Haya, huyo mwenye gari nyekundu ndo nani? Range?
mwenye duka la nywele hilo. Sitaki kumtaja kwa sababu mtu yule ananiambia naheshimiana naye sana, ni mtu wangu wa karibu.
Eh? Eh?
Ameniambia kwa heshima na anajua nikiongea yeye ndo atajulikana akasema. Kwa account.
Eh? Kwa hiyo unamjua?
Mjini utanyuma umbea, utanyuma hela ya kula tu.
Eh? Hmm. Eh, wakati
Sio duka lake,
Eh.
sio, yaani sio duka lake. Gari yenyewe alijizawadia mwaka jana ilikuwa ya yule nani? Ya yule demu mwenye matako fedha ivaa ndo shoga yake ambaye hata sijagombana naye yule. Alifanya hata kabisa afu mtu mwenyewe sigombana na mimi. Alikuwa ananionga hadi ya shoga yangu. Mimi tatizo langu mai kinachoniponza kukataa watu. Mimi sitaki mazoea. Sijawahi kuwa nayo na sizoeleki. Kwa hiyo ukimwambia mtu mimi leo sijisikii kutoka na umevimba. Kwa anatafuta uadui au ukimwambia mimi siendi huko. Kata sio mambo yangu. Ugomvi. Kwa lazima nitoke kibao kata. Mimi sio shoga.
Asante sana Gigi, naomba nikirudie kwa mara nyingine tena. Naomba tuwatakie kila laheri jamani, ugomvi Tanzania ya amani hii jamani.
Kaka, mimi nimejiandaa kwenda kutiki Oktoba. Wao wanaogombana gombana na maisha yao. Serikali yangu igombana na mimi, unagombana na mimi. Ingekuwa ni BASATA au BAKWATA au ba something about my career sawa. Ah, jamani. Hapana, kama lemai wasikuchoshe.
Asante sana mtazamaji wa Mai TV, huyo ni Gigi Money amezungumza mengi kuhusiana na hatari hatari niwa au mambo ya matusi matusi yote toa, sijui voice sijui za polisi sijui ni nini toa.